Dakika 90 za mechi kati ya Kagera Sugar na Dar es Salaam Young African katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza zimemalizika. Yanga anapata ushindi ugenini bao 1-0. Ni naye mwananchi mbele yangu hapa. Mwananchi, inakuwaje bwana?
Kama kawaida wala miogo. Ukiniita mwananchi unakosea bwana.
Mla miogo.
Mla miogo. Sema wala miogo. Wala miogo FC.
Wala miogo leo mmeshinda bwana. Mtoto mdogo, kijana mdogo Clement anawapatia ushindi leo. Mnaozungumza ushindi huu wa leo.
Kwanza jua Yanga leo hawajaja kucheza mpira. Sisi tumekuja kutafuta pointi 3. Tungecheza mpira ile timu ingepoteana, tungefunga zaidi ya goli 7, ila tumekuja kutafuta pointi 3. Alhamdulillah, Mungu kabariki, tumepata pointi 3 muhimu. Kama unavyoona Nabi amecheza mpira unavyouona.
Nabi amecheza mpira au wachezaji wamecheza mpira?
Wachezaji wamecheza mpira na Nabi pia akiwepo kaucheza mpira baada nani zake zile formation, mbinu kucheza mpira mzuri kama unavyoona. Wananchi tumefanikiwa kuchukua pointi 3, tunarudi zetu Dar es Salaam kujipanga na mambo mengine.
Wala miogo leo mmecheza na Kagera Sugar, lakini kwenye ball position vipindi vyote viwili wamewazidi Kagera Sugar. Unahisi ni kitu gani ambacho Kagera Sugar leo amemzidi Yanga sasa katika umiliki wa mpira?
Nimetangulia kukwambia mwanzo kwamba Yanga tumekuja kutafuta pointi 3 na hatujaja kucheza mpira. Tungecheza mpira hii game tungemaliza watu wao tungewafunga 7. Wao wenyewe wanajua. Ila ukiangalia tumetoka safari mbali, hatujapumzika Dar es Salaam, tumechukua ndege kuja Mwanza kama unavyoona. Mwanza tumepata matokeo hayo, tunamshukuru Mungu kwa mpira tuliocheza. Ndugu yangu yule Nabi, unamjua Nabi? Yale ndo tunamwambia. Yaani wewe mimi nashangaa Liverpool huko wanananiliwa wanateseka, akati kocha tunaye huyu Nabi. Nabi wangemchukua profesa huyu, wangempeleka Ulaya, ungeona pira linavyopigwa la Ulaya. Si tungechukua kocha mwingine tungemtengeneza kama Nabi profesa. Wewe unaniambiaje?
Wapo ambao wanasema watani zako mashabiki wa upande wa pili kwamba leo mbeleko imehusika. Penalti nyingi umekoseshwa Kagera Sugar. Yanga inabebwa sana kwenye ligi. Sio mimi, ni maneno ya watani zako mashabiki wa upande wa pili. Nazungumzia Simba Sports.
Sisi wenyewe tumenyimwa penalti. Kama uliona kuna mchezaji imepigwa karuka na mikono kaushika ule mpira, tumenyimwa penalti. Mbona sisi tusilalamike? Wanaolalamika wanalao jambo. Niwakumbushe tu, Aziz Ki yupo. Waambie tu Aziz Ki yupo. Wakikuuliza mwambie Aziz Ki yupo. Tutawatibu tu. Tutawafungua mpaka wapate nani? Yaani tutawafungua matundu yote watajua tu. Yaani kama walitobolewa matundu na Kagera, Kagera tumemfungua, bado hao wengine tunawafungua. Waambie, wapelekee salamu. Wapelekee salamu kaka. Waambie tutafungua. Tutafungua. Tutawafungua na matundu yao yatakuwa wazi tu. Matundu yatakuwa wazi, waambie tu.
Yani
salamu. Wanajijua, wewe kuambia wanajijua. Haina haja kuwataja. Wanajijua. Waambie salamu, tutawafungua. Mwaka huu tutawafungua mpaka waeleweke.
Mnaongoza ligi, mko kileleni pale. Chini yako yupo Azam, yupo Simba anafuatia nafasi ya 3. Wapo timu ambazo zinakuja vizuri kama Singida Big Stars. Unahisi nafasi ya Yanga kwenda kutetea ubingwa wake unaiona msimu huu ikiwa wepesi kabisa?
Sasa nikuuliza, unaona kumbukumbu mimi sijafungwa toka lini? Una? Kwa hiyo kutegemea mechi za mbele kweli kashindwa kunifunga yeye na wengine wameshindwa kunifunga. Yeye nitakuja kufungwa na nani? Ndo basi tena wasahau. Yaani wasahau. Maana mechi ijayo nakwambia wanatoa tena draw.
Kwa nini unataka useme kwamba Simba hawana timu nzuri mpaka unaziona hizo draw, unaziona kila rahisi rahisi?
Sijasema hawana timu nzuri. Sijasema hawana timu nzuri. Ila ile basi la mbeleko wamezoea. Basi la mbeleko wamezoea.
Useme Simba inabebwa.
Sasa wewe unategemea unani wanashindaje shindaje? Wewe unaona kimataifa wanapewa pewa tu.
Mechi ya jana uliyoona pale wakati Simba wamecheza, unataka useme imebebwa?
Simba wewe, Simba jana alishapotea, kashapotea, hajabebwa lakini kashapotea. Kashapotea, wamekuja kubahatisha goli moja. Wao wenyewe wanajua kwamba wamelibahatisha, sio kwamba wameshinda, wamebahatisha.
Wana Simba wanakuambia huu ni mwaka wao, hata Yanga ifanyaje? Kile mwaka huu bingwa ni wao.
Kaka, saizi pointi 5 tumewaacha. Pointi 5 tumewaacha. Kileleni pointi 5. Sasa unategemea vipi? Unategemea waje tena kuchukua nanili? Kuchukua tena nani mbele yetu, sisi tunapoteza tu. Nani hakutufunga kwanza? Bongo hii sijaona kaka.
Labda tuangalie nani kwenye
Unbeaten zinaongezeka. Rais Yanga atapiga back to back unbeaten bila kufungwa msimu huu.
Ha! Sisi hatufungwi misimu mitano. Misimu mitano. Huu wa pili huu. Mwingine na mwingine na mwingine.
Zungumzie kidogo bwana mdogo Clement. Bwana mdogo ambaye amepewa nafasi ya klabu ya Yanga, lakini leo ameonyesha kwamba ana kitu, anaweza kufunga na akipewa nafasi ya kuaminiwa atafanya makubwa zaidi. Clement.
Sisi mchezaji wetu yule tumeanza kumfuatilia toka mimi nimeanza kumuona kuanzia kombe la vijana alikuwa anacheza Azam pale Azam Complex. Yule dogo ni fundi. Kaka, dogo fundi. Nabi alivyomuona akasema huyu hapa simwachi. Naenda nao kwenye timu kubwa. Kama unavyoona leo kapewa nafasi ya kwanza kashinda. Tuna mpango yule ndo awe mshambuliaji namba 2 wetu. Nitaongea na Nabi, usijali.
Ukimweka Clement na mtu kama Kibu Dennis, unahisi nani hapo yuko zaidi hapo?
Kaka, usifananishe maji na mafuta, yanajitenga. Wewe waeke wawili. Yule kocha Mgunda sijui nani Mgunda. Wewe ukimwekea Clement na ule nani na ule manywele yao. Mapema tu. Clement anaanza. Wewe unategemea ataanza yule?
Mwananchi, shukrani.
Usiwaze. Usiwaze.